Bwana Kevin Mkristo, eh?
Hapo katikati
Uko katikati, hauko katika Ukristo na uko katika Uislamu.
nimechanganya.
Umejichanganya. Nini imekuchanganya?
Haya,
Uislamu mbona iko wazi tu, hata haijajichanganya.
sasa sana kwenye Biblia.
Huwezi kusikia Uislamu ukisema Muhammad ni mtoto wa Mungu, alafu kesho Muhammad ni Mungu, alafu kesho kutwa Muhammad sio Mungu. Huwezi kusikia hivyo. Muhammad anabaki kuwa nabii, hatawahi kuwa mwana wa Mungu, yeye anabaki kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu basi.
Sawa basi.
Ehe.
Sasa mimi kuna kitu ambayo inanichanganya ni kana kwamba mara Yesu mwenyewe anageuka anakuwa Mungu, tena yeye mwenyewe anageuka anakuwa mwana wa Mungu, tena yeye mwenyewe ndiye mtume.
Ndio. Ehe. Ndio. Eh.
Sasa hapo sielewi. Mara kwenye Biblia ndio, mara kwenye Biblia mtu alibatiza katika
Hapo ndio hujaelewa. Unatakiwa kuelewa hivi. Sasa nataka nikufundishe tu kwa layman's ideology kama unaelewa sawa eh? Yesu, Wakristo wote wanajua alikuwa anaongea in parables, si ukweli?
ndio,
Mara nyingi alikuwa anaongea in parables, sawa eh? Wanafunzi wake wengi walikuwa hawajamfahamu. Lakini Yesu wakati alitaka kuondoka duniani hakutumia parables, aliongea waziwazi ili wanafunzi wafahamu, wasiwe na shaka tena, sawa?
ndio.
Ukisoma maneno ya Yesu, mara Yesu mwana, mara sijui Yesu tunaomba kwa jina lake, ukashindwa kuelewa, inatakiwa uende kwa andiko hii moja, 16:25 Yohana. Hapo aliongea wazi, hakuongea tena mambo ya mithali. Sikiliza hiyo, sikiliza hiyo inshallah. Twende vitu baba.
Hayo nimesema nanyi
Yesu anasema haya yote nimesema na nyinyi.
kwa mithali,
Zamani Yesu alikuwa anasema nimesema na nyinyi kwa mithali ya mambo yote, akisema mimi na Baba tu moja, sijui nini, mara Yesu amesulubiwa, mara unaomba kwa jina la Yesu. Yesu anasema haya yote nimesema na nyinyi kwa mithali. Endelea.
saa yaja
Anasema saa inakuja ambapo
ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali,
Yesu anasema sitasema na nyinyi tena kwa mithali, lakini habari.
lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Endelea.
Na ile siku na siku ile mtaomba kwa jina langu,
Na ile siku na siku ile, Yesu anasema na siku ile mtaomba kwa jina la Bwana Yesu, mseme in the mighty name of Jesus we pray. Ehe.
wala siwaambii ya kwamba
Wala siwaambia kwamba mimi Yesu.
mimi nitawaombea kwa Baba,
Yesu anasema ukiomba kwa jina lake hawezi kukuombea kwa Mungu, kwa sababu hiyo unaomba vibaya. Inatakikana unamwomba Mungu mwenyewe peke yako, hakuna kwa jina la Yesu. Hapo anaongea waziwazi. Zamani ni parables. Endelea.
kwa maana Baba mwenyewe
Kwa maana Mungu mwenyewe
awapenda kwa kuwa
anawapenda kwa sababu nyinyi mlimpenda Bwana Yesu na mkakubali ya kwamba Yesu ametoka kwa Mungu, sio kwamba kazaliwa na Mungu eti ni mwana wa Mungu.
nyinyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka
Watu wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma Yesu. Endelea.
kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni,
Ehe. Na mimi Yesu nimekuja hapa ulimwenguni tena tena, anasema na uache ulimwengu.
tena na uache ulimwengu
Hajasema kwamba anaenda kusulubiwa. Yesu alikuja duniani na ataiacha dunia. Endelea.
na kwenda kwa Baba.
Tena atarudi kwa Mungu. Endelea.
Basi wanafunzi wake wakasema,
Basi wanafunzi wake wote waliposikia yale maneno wakasema, tazama Bwana Yesu, sasa umesema waziwazi, wala hakuna kutumia parables tena.
tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa
Sasa tumejua ya kwamba
wewe wafahamu mambo yote,
wewe Yesu unaelewa kila kitu, wala
wala huna haja ya mtu akuulize.
hakuna haja ya mtu kwanza kumsemea Yesu eti Yesu ako hivi. Ilishaeleweka. Endelea.
Kwa hiyo twasadiki ya kwamba
Kwa hiyo tumesadiki ya kwamba
ulitoka kwa Mungu.
umetoka kwa Mungu.
Yesu akawajibu.
Mpe. Umeona eh?
Ndio.
Maneno yako wazi, hayana chenga, hayana methali. Yesu ambaye Waislamu wanamwamini ndiyo huyo aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu, aliyeumbwa kwa miujiza bila ya baba, akaja duniani akafundisha watu kuomba Mungu, sio kumwomba yeye. Akawaambia, ukiniomba mimi sitakuombea kwa Mungu, kwa sababu wewe unatakiwa umuombe Mungu, kwa sababu Mungu anakupenda. Na mimi Yesu, mambo ya kusulubiwa hakuna, nitarudi tu kwa Mungu na itakuwa ndio maisha yangu hivyo. Upo
Haya, nimekuelewa.
sasa sema bismi.
Tatizo langu mahali lipo, niko na tatizo na Yusufu.
Uko na shida na Yusuf?
Ndio.
Yusuf mwenyewe ako na shida na Yusuf.
Yeye mwenyewe alisema mi hapa hivi karibuni tukizungumza na Mwalimu Ibrahim, watu, yaani yeye mwenyewe vile alinielewa ni kama nimejichanganya, lakini hakujua kana kwamba mimi nilikuwa naijenga hoja yangu, Yusufu anijibu.
Yeye mwenyewe Ndio. Aha.
Yesu amebatizwa, na kwa mujibu wa Biblia ili mtu abatizwe lazima atende dhambi.
Ndio. Ndio.
Hivyo maana yake Yesu mwenyewe ametenda dhambi kwa mujibu wa Biblia.
Aha. Ndio.
So, mimi ningependa nijue Yesu ndiye Mungu na ndiye amebatizwa na ndiye amekufa na ndiye mwenye aonekani na ndiye mwenye sasa huwezi kuuza kitu kenye ambacho hakionekani.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Kweli kabisa.
Basi mimi ningependa aweze kunieleza hizo hoja, nijue huyu mwenye aguzwi na wamemsulubiza na haonekani na ni mtume, sasa itakuwaje yeye ndiye mwana?
Aha. Ndio. Ndio. Na kuna dhambi akabatizwa.
Ndio
Inakuwaje? Haya, mpatie huyo.
ningependa.
Waislamu takbir. Kwa sababu swali hii yenyewe imekwenda kwa Yusuf na XP. Mimi sitaingilia kwa sababu mimi ndio nimetajwa, angenitaja mimi ningeendelea.
Kwa mtu yote ambaye hawezi elewa mambo hayo, kwake itakuwa ni matatizo.
Sasa Yusufu, tusiende kwa maneno mengi, tupatie andiko inayosema kwa Biblia Mungu ni Baba, Mungu ni Mwana, Mungu ni Roho, sio mambo na majina.
Naam. Nimesema, nimeanza hapa. Nimesema Mungu ni Baba, Mungu ni Neno na Mungu ni Roho. Na Neno alifanyika nini?
Sasa sasa imetoka kwa mwana imekuwa neno.
Neno alipofanyika mwili ni mwana.
Joseph,
Siko kwa Biblia. Ngoja nikwambie kitu moja. Yeye sijui kama ni Mkristo ama nani. Lakini wewe kwa sababu wewe sio Mkristo, wewe ni Muislamu, imani kama hiyo haiko katika Qur'an, lakini Biblia inafundisha hivi. Ngoja, ngoja.
Sasa ngoja
Imani ya Biblia ni hivi. Imani ya Biblia.
Joseph,
Neno la Mungu ni everlasting.
ngoja.
Roho wa Mungu ni everlasting. Na kama ni everlasting, inamaanisha neno la Mungu na Mungu ni kitu moja. Neno la Mungu na Roho wa Mungu ni kitu moja. Kwa hivyo Mungu ni Baba, Roho na Neno. Na Neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
What is the meaning of everlasting? Ngoja. Maana ya everlasting ni nini?
Neno la Mungu halikuumbwa.
Sikiza swali. Maana ya everlasting ni nini?
Ni la milele. Halikuumbwa. Neno la Mungu halikuumbwa.
Ngoja, hayo majibu mengi ni yako mwenyewe, peleka kanisani.
Lilikuwepo. Najibu, sina jibu huyu.
Ngoja.
Najibu huyu.
Ndio najaribu tu kufungua. Kuna maneno umesema Mungu ni neno na neno ni everlasting. Sawa?
Ni kweli ama ni uongo?
Ndio nakuuliza everlasting.
Ni kweli ama ni uongo? Neno la Mungu ni la milele. Ni ukweli ama uongo?
Neno la Mungu haiishi.
Haishi. Na ilikuwepo kwanza mwanzo na haikuumbwa.
Iko.
Na neno la Mungu ni Mungu. Si Mungu.
Neno la Mungu ni neno lake.
O, sio Mungu. Kwa hivyo kuna viwili ambavyo ni everlasting. Mungu wako na neno lake ni vitu viwili tofauti.
Yaani hayo maneno yako ni wewe.
Ndio nakwambia neno,
Ngoja, tusianze kutafuta ile hatujui. Hayo maneno yako sahihi ni wewe.
mimi nafundisha hivi rahisi.
Sikiza, hayo maneno yako ni wewe.
Rahisi neno langu na mimi si ni kitu moja? Ama neno langu naweza toa uweke kando?
Nakuuliza, hayo maneno yako ni wewe.
Okay. Neno langu na mimi ni kitu moja. Na neno
Kwa hivyo hayo maneno yako ni wewe.
la Mungu na Mungu ni kitu ngapi? Moja. Mungu na roho wake ni kitu ngapi?
Neno la Mungu na Mungu ni mpe mic.
Moja. Ni kitu moja.
Mwanzo 6:2. Nisomee 3 tuone kama huyo ni Mungu.
Mwanzo 6:3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Mpe mic. Roho ya Mungu haitashindana na nini?
Mungu akisema roho yangu haitashindana na mwanadamu, hii roho ya Mungu kwangu ni Mungu. Alafu wewe na anasema roho yangu, ngoja kwanza.
Ngoja. Na hiyo maneno, na hiyo maneno. Wewe umesema maneno, neno ya Mungu ni nani?
Neno la Mungu, neno la Mungu. Mungu aliumba kupitia kwa neno lake.
Ngoja.
Unafahamu hiyo?
Hiyo neno ya nani tumesoma hapo?
Tumesoma hii ni written word. Sawa sawa.
Oh, kumbe kuna written word, kuna spoken word.
Ngoja. Sasa Mungu aliumba kwa neno, si sawa? Kun fayakun.
Wewe umechanganyikiwa.
Mungu si aliumba kwa neno. Kun fayakun.
Wewe umechanganyikiwa.
Nauliza wewe, Mungu si aliumba kwa neno? Si kweli? Si ni kweli?
Ni kweli.
Aliumba na kwa Korani. Korani aliumba dunia. Mungu alisema kun fayakun. Mungu ni Korani iliumba.
Hiyo ni neno la nani?
Ni Korani ndio iliumba.
Qur'ani haikuumbwa.
Wewe unajua umechanganyikiwa, hata hujui unaeleza nini.
Kuna neno la Mungu, neno la Mungu ambalo ni everlasting, na hilo neno lilifanyika mwili.
Hebu wangapi mnamuelewa? Ngoja, pengine niko peke yangu.
Hawezi elewa,
Wangapi mnamuelewa? Mkono juu. Hata Wakristo hawakuelewi.
hawaelewi. Nasema hivi, hauwezi separate Mungu na neno lake. Neno la Mungu sio creation, sio kiumbe.
Lakini neno la nani?
Neno la Mungu si kiumbe, roho ya Mungu si kiumbe.
Ngoja, neno la nani? Ngoja, neno la Mungu ni la nani?
Neno la Mungu, roho ya Mungu na Mungu ni kitu moja, ni kitu moja.
Inna lillahi, inna lillahi.
Ni kitu moja. Allah peke yake ndio roho yake ni malaika.
Wewe shida yako, shida yako, shida yako, shida yako, hiyo ni shida yako.
Allah, roho ya Allah ni Jibril, ni malaika, kiumbe.
Kama umuelewi Allah, ikiwa hata Mungu wa Biblia humjui, utamjuaje Mwenyezi Mungu?
Huyu anasema nipatie andiko, acha nipatie andiko. The spirit of Allah is the spirit of Allah, Holy Spirit wa Qurani nani?
Mpe maiki huyu, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Gabriel. Roho ya Allah ni Gabriel.
Ona hata mwenye alikuuliza anaona hakuelewi, anaondoka. Mimi naona wewe hii tutaka wewe mwenyewe hata Mungu wa Biblia humjui, utamjua Mwenyezi Mungu kweli? Inshallah